Mpaka sasa tunakwenda vizuri kwenye hizi kampeni. Wananchi wetu wamekuwa watulivu sana, ukiacha baadhi ya watu wachache ambao wameandaliwa baadhi na wa viongozi wa siasa wa vyama kwa ajili ya kufanya vurugu, kwa ajili ya kuumiza wenzao. Lakini bahati nzuri, kwa mfano huko Tarime tumekamata vijana mpaka wengine wanatoka Zanzibar wanapelekwa Tarime kwa ajili ya kufanya uhalifu. Ukiacha vikundi ambavyo navyo kabla ya kufanya uhalifu wengi tumewakamata. Niwaombe sana wanasiasa, pambaneni na mambo ya siasa, msijaribu kuingiza vijana kwenye uhalifu. Uhalifu hauwezi kukufanya ukawa kiongozi. Sana sana mnawaharibia vijana maisha yao, mnaharibia vijana maarifa yao, mwisho wa siku wanapata adhabu, wanafungwa, wanaacha familia zao. Niwaombe sana, pambaneni na siasa muweze kuwa viongozi, lakini msitumie vijana kuwaingiza kwenye uhalifu, watapata shida na familia zao, wakati nyinyi mnaenjoy maisha na familia zenu. Na naombe sana vijana, msikubali kutumiwa na kiongozi wa siasa. Yeye kama anataka kufanya uhalifu, mwache afanye uhalifu mwenyewe, apambane na sheria zilizopo. Usibebe kijana wa Kitanzania, usibebe matatizo ya mtu mwingine. Wacha yabebe mwenyewe, sheria iweze kumshughulikia yeye mwenyewe. Najua vijana wa Kitanzania mna ndoto sana, mna ndoto za maisha yenu ya baadaye na familia yenu. Lakini ukiona sasa hivi toka tumeanza wakati wa kampeni, vijana wengi wako ndani wanasota kwa makosa ambao mimi naamini wametumwa na viongozi wa siasa, baadhi ya viongozi wa siasa ambao wao wanaendelea kula kuku mitaani tu, wewe unapata shida gerezani. Lakini nilizungumzia hili la tarehe 27 mwezi wa 10 2020, ambayo pale Zanzibar kwa mujibu wa kanuni zilizopo ni kwamba wafanyakazi wa serikali wataanza kupiga kura, na tarehe 28 ndiyo kura ya watu wote. Nimesikia kuna kuhamasisha kwamba tarehe 27 wote waende kupiga kura. Niwaombe ndugu zangu wote wa Zanzibari, kama mtakuwa mnanisikia, sheria zipo, kanuni zipo, taratibu zipo, tufate sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa na ZEC. Tusikubali kutumiwa na kikundi cha watu kwa ajili ya kuvunja sheria. Atakayepata shida ni wewe ambaye unakwenda tarehe 27 badala ya tarehe 28. Ninajua kuna vikundi vimeandaliwa kwa ajili ya kuleta hilo tatizo, lakini wahakikishie uwezo huo hawana. Niwashukuru sana Watanzania wote, Zanzibar, Tanzania bara, tunakwenda vizuri, naamini tutapiga kura kwa amani na utulivu, na mwisho wa siku tutapata viongozi tunawataka.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.